Umesikia boss JSM amesemaje juzi? Amemwambia Yanga B? Wamemwambia boss wewe ni shabiki wa CCM, akasema Yanga bingwa, na njoo hivyo hivyo Yanga bingwa. Hatuna tena cha kusema. Boss ameshaongea mwenyewe, unataka nini tena?
Lakini gap sio alama nyingi sana.
Gepu.
Sio alama nyingi sana.
Sasa mimi kuna kauli moja watu wanaongea wanasema kama hatuchezi. Na kisha mkisema kama gepu sio kubwa, mimi nataka wale sasa. Wale wenye wanasema kama sisi hatuchezi wale. Sisi hatuwezi kuwaogopa wale. Kitu kile mnajidanganya, Yanga haiwezi kuogopa hata Simba hata siku hii hata moko. Yaani tukiamka hata saa 10 tu ya asubuhi tu, saa 10 hakuna mwanza piga mswaki. Yanga na Simba wakicheza, Simba wanafungwa. Sasa sisi hatukutaka ile kuambia kama hatuchezi, tulikuwa tuwaoneshe kamati ya mpira discipline, ile masharti yenye wenyewe wameweka, katiba hiyo. Mkishaweka katiba hiyo, maandishi mmeweka pale. Hiyo katiba mkishaweka nyinyi, lazima muitumikishe pia, maana yayo ni nini? Ndio tutafuta kuwaonesha, kwa sababu wenyewe ndio wameandika hiyo katiba. Kama mwenyeji inatakiwa mwenzako akuje afanye mazoezi kabla ya siku moja nini, na kama afanye hivyo inatakiwa kuna fine fulani. Sasa ilitakiwa ile fine itokee, lakini wao hawakuonesha ile fine. Wakafanya mechi nini haipo. Mpaka leo tuna matiketi zetu mfukoni. Sijui unanielewa?
Hivi bado unayo tiketi?
Yes, niko na VPB. Niko nayo mpaka leo. Sasa
Utaitumia lini sasa na hamtaki kucheza?
kwa kuitumia sasa, sikilizeni. Ile kauli ya sisi hatuchezi ni masharti. Yaani ni ile tunataka TFF ione kama mashabiki, yani hata ukiwa mshabiki wa Simba, hata ukiwa mshabiki wa Yanga, usivumilie kitu kama hicho. Kwa sababu ni sisi kama wao walituonea kama sisi mashabiki hatuna heshima fulani. Lakini kwa namna nyingine sisi kama sisi Yanga, mimi nataka mechi muda yoyote.
Unatamani yani mechi.
Yaani na gisi wameenda kule shirikisho. Kwenye wakafanya fanya ile upako wa Mwamposa huo. Sasa mimi nataka wale tukutane nao sasa. Si wanajiringa hao. Kwa sababu kwanza unakiangalia ukubwa wetu wa shirikisho na ukubwa wa Simba wa shirikisho tofauti. Yanga alikuwa anafanya akitoka shirikisho anafungwa 2. Mtu akifika hapa anakula 4 tena Mwarabu. Lakini Mwarabu, lakini wao shirikisho zao zilikuwa za tiatia maji. Mpaka unatoka unaenda kwa Mwamposa, mpaka inafikia ile muda wa kupiga picha, Mwamposa anakuja na mafuta na anamwagia kwenye mkono. Sasa wale mimi nawataka mimi. Nawataka muda wote, mimi sitaki ile kauli tena kusema hatuchezi.
Wewe haikufurahishi hiyo. Sisi
Mimi nawataka wale, nawataka tuwapasue muda wote huo. Tena mimi nataka tuwapate sehemu zote hizi, tuwapate kwenye shirikisho na tuwapate kwenye ligi kuu.
mbele.
Sijui unanielewa? Alafu muda yoyote yani niwapasue. Yaani mimi nina hamu na Yanga, nina hamu na Simba. Alafu ile kauli yao sijui yao mnasema nini bado hamjamchukua hata Mpanzu. Mpanzu mnasema mnakataa kucheza na sisi. Oya, makauli za kina Mpanzu. Yanga ina tena makauli za kutaja mtu mmoja. Wachezaji kama kina Mpanzu hao ndani ya Yanga tuliwapitisha kitambo sana, kina Kisinda hao. Sijui naelewa. Kina Kisinda. Kina Kisinda wale ndio walikuja na masistemu ya kina Mpanzu mbio mbio ndani ya uwanja. Nzuri huo. Sisi tunaita watu kama kina Mpanzu, kina Kisinda, sasa waonesha vitu. Na Kisinda alikuwa anafanya vitu vya hatari kwa sababu mbio za Kisinda zilikuwa zinamwangusha hata Onyango. Onyango alikuwa analamba nyasi. Sasa Mpanzu sasa angusha nani? Mpanzu sasa alambisha nani nyasi? Spidi za Kisinda mlikuwa mnamuita nani? Nafikiri kuna watu walimuita Kisinda wakasema sijui ni boda boda. Sifa za ovyo kutokana na sasa hivi Simba hawana chochote kwa sababu hawezi kumfagilia Ateba, hawezi kumfagilia sijui Maua, sijui Hawa, hawezi kumfagilia sijui wa, hakuna. Sasa wanabakilia tu pale. Wanabakilia tu Mpanzu. Mpanzu, Mpanzu nani? Sisi mamuda ya kushangilia watu kama kina Mpanzu hakuna. Yaani ule Mpanzu wakati yake ilikuwa wakati ya kina Kisinda. Leta Kisinda pale unaweke Mpanzu. Sasa sisi tukoonyesha kama Mpanzu wewe angalia. Na ule Mpanzu akikuja Yanga ule, benchi atakula sana tu. Hana nafasi. Simba first 11 mpaka leo akirudia. Na ndaza kwa Diarra mpaka nimfike kwa Clemence Mzize. Ndakuuliza unawajua wote wale.
Bwana tukutane Tanga mzee wangu.
Tanga usio na hofu. Tanga usijali. Mimi nawahakikishia tu Yanga bingwa. Yanga anachukua kombe zote. Hatuachie hata mtu hata kitu hii. Na hii mechi, na kama mjue sasa mechi ya Simba na Yanga ndio itakuwa final. Na hiyo final tutawakamua vibaya sana kwa sababu watakuwa tayari wameshakosa ile kombe ile wanasema la shirikisho. Ile kombe la shirikisho watalikosa. Watapama zile tulipataka na zile zetu sasa hivi tunaogelea nazo tu. Zinaanza pata hata kutu. Sasa hao watakuja kupata vitu vile tutakapata na tukaogelea nazo zikapata kutu. Thank you.
Bwana poa.